Kwa nini ninakazania sana kwamba hakikisha unakuwa na muda, tenga muda wa kusoma Biblia, soma kwa maombi, soma Biblia, soma kwa maombi? Ni kwa sababu Biblia ndio imeeleza kwamba we ni nani. Utakapojua kwamba we ni nani, utabadilisha fikra. Ukibadilisha fikra, tayari we utaanza kuvuka hicho kiwango na utaanza kubadilika kila kitu. Shetani anapohitaji kubadilisha, lazima akubadilishe kwenye fikra kwanza. Anakuambia utakapokula hii tunda utafanana na Mungu, wakati tayari unafanana na Mungu. Mwanzo 1 inasema natufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa tayari unafanana, lakini anakuambia kwamba ufanani. Moja ya kauli ambazo zimetumiwa na mataifa ambayo yanapenda kuinyonya Afrika, na Afrika ikabeba ile kauli bila kujua kwamba nani ameianzisha, wakaanza kuishadadia na kuitamka, na ikatamkwa, watoto wakaisikia ikisemwa na wazazi wao na walimu wao, ikakaa na imefanya taifa la bara la Afrika liendelee kubaki hivi hivi. Ni neno ya kwamba Afrika ni maskini. Ni uongo mkubwa ambao hauna ukweli hata kidogo. Huwezi kuniambia Afrika ni maskini wakati Afrika hiyo hiyo wazungu wanakuja tangu miaka karne na karne, wanakuja hapa kuchukua madini, kuchukua vitu, wanaondoka navyo. Hawawezi kuchukua vitu kutokea eneo maskini. Kwa walivyoambia kwamba nyie ni maskini, tukaanza kuamini dhana ya umaskini. Kwa hiyo akasema, nyie ni maskini. Kwa sababu ni maskini ndio nitakupa nguo hizi hapa uvae, alafu mimi nichimbe dhahabu, kwa sababu wewe huna nguo. Kwa hiyo akakuaminisha kwamba kuwa na nguo ndio utajiri. Ndio sababu mpaka leo utakuta kuna mtu wa Kiafrika kabisa ambaye anavaa nguo yenye thamani ya milioni 3, wakati huo ana ndugu yake yuko kijijini ameshindwa kwenda hospitali kwa sababu ya shilingi 20,000. Nimenyamaza ili ingie kwenye akili yako kidogo. Bara maskini, lakini wao wanakuja kuchukua vitu. Hata hii habari unaosikia ukame kule Somalia, kule wapi, ukikaa vizuri tu ukitazama vizuri, huu ukame ambao tunapambana nao hapa Afrika ni ukame wa kifikra, sio ukame halisi. Utaniambiaje kwamba sisi tuna changamoto ya ukame Afrika mpaka watu wanakufa, lakini tuna bahari za kutosha kabisa. Mombasa kuna bahari, Dar es Salaam kuna bahari, nenda maeneo mengine pia kuna za kutosha kabisa. Si unaona tu kwamba ni swala la kifikra? Unafahamu kwamba Israeli na mataifa mengineyo wana teknolojia ya kuvuna maji hewani. Yaani haiwezekani kwamba eti sisi ni wajinga ambao hatuna elimu, eti sayansi imetoka kwao. Tutengeneze mapiramidi ambayo mpaka leo jamaa anahangaisha ubongo kwamba hivi yalitengenezwaje. Hiyo kitu sio kweli. Badilisha mtazamo kwanza. Ukibadilisha mtazamo utaona mambo jinsi yanavyoenda. Kwa hiyo cha kwanza kabisa shetani anaingiza fikra. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu huko ndo kunatokea chemchemi za uhai. Kwa hiyo ukibadilisha mtazamo, unakumbuka kwenye somo lililopita tukasema kwamba badilisha ile hali yako, utu wa ndani, utu wa ndani. Mtu anayeshinda vita hii kwenye fikra zake ameshinda vita katika nyanja zote za maisha. Mnaofuatilia tafiti, mnaopenda kufuatilia research mbalimbali pamoja na mimi, ni BBC walitoa hii kwamba wanaendelea na utafiti kule Uingereza juu ya watu ambao waliweza kuipiga, na natumia neno kupiga kwa sababu wanatumia to beat cancer stage 4, kwa kujiongelesha maneno mazuri tu, kwa kuamini kwamba wako salama na hakuna kansa. Na walivyokuja kuripoti, kansa ilipotea kabisa, haipo. Mmegundua kwamba kuna baadhi ya watu mara wanapoambiwa na saratani ndio anayekufa haraka. Mtu anakuambia yani ameambiwa tu juzi, alafu hata mwezi haujapita amekufa. Ni kwamba alipoambiwa alimeza kile kitu, alikikubali na akaona ndio mwisho wa maisha yake. Awazavyo ndivyo anavyokuwa. Sayansi inakubali kabisa kwamba haya mambo yako ndivyo yalivyo. Warumi sura 8 fungu la 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kaa sana uisikilize hii na kuielewa. Nia ya mwili ni mauti. Ukiendekezwa na tamaa za kimwili, mwili unavyotaka, maana kuna wakati ukifanyiwa kitu kibaya, mwili unakuambia umeonewa, wanakufanyia mabaya, wewe tu wanakuonea, unakuwa kwenye huzuni. Unapokuwa kwenye huzuni, upo katika mwili. Unapokuwa kwenye mwili, kifo kinakufuata, msongo wa mawazo. Haijalishi unakula vizuri kiasi gani, unafanya mazoezi kiasi gani, kama hujadhibiti msongo utakufa tu, yani sawa na mtu ambaye hafanyi mazoezi.
Anasema the brain is the capital of the body, the seat of all the nervous forces and of mental action. By the brain nerves, mental impressions are conveyed to all the nerves of the body as by telegraph wires, and they control the vital actions of every part of the system. Ubongo ndio mji mkuu wa mwili. Kupitia neva za ubongo, hisia za kiakili husafirishwa kwenda kwenye neva zote za mwili kama nyaya za simu, nayo hudhibiti utendaji muhimu wa kila sehemu ya mfumo. Kila sehemu ya mfumo. Kwa hiyo kuna waya zisizoonekana zimepita kila mahali, zipo kila mahali katika mwili wako. Ukiweza kudhibiti kile ambacho unakifikiria, umedhibiti kila kitu. Niliona mtu mmoja ameposti jambo zuri nikalipenda. Anasema kwamba wamefanya utafiti kwa watu wanaotumia supplements. Hivi tunaita supplements ni kama sijui niite tibalishe au niseme ni vitamins hizo, vitamin C, unakuta sijui kuna B, sijui kuna nini, vile vitu ambavyo hatuvipati kutoka kwenye vyakula vya kutosha. Kwa hiyo kuna vidonge amevitengeneza ili uweze kutumia mbadala. Wanasema hivi, mtu ambaye ana mawazo chanya, anayejiongelesha vizuri, anapata faida kuliko mtu anayetumia supplement. Kwa hiyo kuna saa nyingine tu wewe unaumwa huko kitandani unanisikiliza, mwili wako unapambana na bakteria au virus kwenye mwili wako. Kuna saa tu jiongeleshe mwenyewe, sema yani ninafurahi maana mwili wangu unapambana na wadudu, mwili wangu unawaweza bakteria, umewadhibiti kweli kweli, unafurahia. Kitendo cha kuongea hayo maneno kwa dakika 5 umeongeza kinga ya kudhibiti kuliko antibiotic uliotumia. Sina maana kwamba usitumie dawa, usije kanukuu vibaya. Sikiliza sasa. Ngome hizi asili yake ni nini? Asili ya ngome kama tulivyoangalia katika Wakorintho wa pili sura ya 10 fungu la 4. Sasa sikia, ngome ni uongo ambao umeaminiwa kwa muda mrefu kiasi kwamba umegeuka kuwa ukweli katika akili ya mtu. Kwa hiyo kitendo cha kuendelea kuamini ule uongo kwa muda mrefu unakuwa ni kama ukweli. Tunasema hivi kisaikolojia, uongo uliorudiwa sana huaminiwa kama ukweli katika akili. Ni hatari sana kurudia uongo. Ndio maana mimi hata katika mahusiano ya ndoa kwingineko nasema hivi, siamini kabisa kwamba kuna watu ambao hawatofautiani, hicho kitu hakipo. Lakini naamini ya kwamba wanandoa wowote ambao pakitokea tatizo anakuwa mwepesi kukiri kosa na kuomba msamaha, huyu mtu anakuwa ni rahisi zaidi kurekebishika na ile ndoa itadumu vizuri haraka sana. Lakini mtu ambaye anakataa kosa na kujiona kwamba yuko sahihi, anapoendelea kurudia kujitetea, ubongo wake unamwaminisha ni ukweli. Sikiliza nikwambie, hata kama kuna changamoto unazoziona unaziita ni changamoto, usije ukasema kwamba ninaona kuna mikosi na niandama, ninaona kila kitu ninachokifanya hakiendi. Hapana, kinyume chake sema hivi, ninasonga mbele, napitia shule ambayo na mimi najifunza kila siku. Kumbe mambo yako hivi, kumbe mambo yako hivi, kumbe kuna kuibiwa, kumbe kuna changamoto ziko hapa. Hizo zote ni shule, lakini sio kitu cha kurudisha nyuma. Usikubali kurudishwa nyuma na jambo lolote. Vita ya kimya kimya. Kuto kujiamini ni mojawapo ya sehemu ambayo adui anaitumia sana. Kwa mfano, mtu ambaye aliambiwa utotoni wewe ni mjinga na akaamini, shetani anaanza kutumia hiyo kauli aliyoambiwa na wazazi na ndugu na nini, inakuwa ya kwake na anakuwa mjinga. Lakini mtu akikataa ule ujinga, hawezi kuwa mjinga, atakuwa na ufahamu wa hali ya juu sana. Sikia, kila unaposhindwa unaweza ukakumbuka maneno uliyosemeshwa. Ndio mwingine anakuambia, mimi naona vitu haviendi. Kwa nini? Baba yangu aliwahi kuniambia, mama aliwahi kuniambia, kuna mzee aliwahi kunilaani akaniambia. Nataka nikwambie, hakuna laana inayoweza kusimama mbele ya damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya laana uliosemeshwa ipeleke msalabani, na ukipeleka msalabani, acha kujiita tena katika hilo jina. Wewe ulishavuka huko. Ili kuwa mshindi, lazima utambue kanuni hii ya kimsingi. Huwezi kuombea tatizo ambalo unalikumbatia kimawazo. Huwezi kumkemea roho wa umaskini huku unaamini na kukiri kwamba wewe ni mtu wa kushindwa. Sikiliza, huwezi kuomba uponyaji huku unajiandaa kufa. Lazima kwanza uangushe mawazo hayo kwa neno la Mungu. Vita ya kwanza ni kubadili jinsi unavyowaza kabisa.
Wakorintho wa pili 10 fungu la 4 mpaka la 5, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mawazo yako yamtii Kristo. Katika Kristo kuna uzima, katika Kristo kuna amani, katika Kristo kuna afya tele, katika Kristo kuna maarifa, katika Kristo kuna kusonga mbele. Kila fikra yako iweze kumtii Kristo. Yeremia 1 fungu la 10 anasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Ni kitu gani ambacho kiliwekwa kwako ambayo inatakiwa kibomolewe? Na kinapobomolewa ndipo utajenga na kupanda. Huwezi kujenga pakiwa na vitu vingine. Tunapojenga nyumba, baadhi ya maeneo inabidi tubomoe nyumba zilizopo ili tuweze kujenga nyumba nyingine. Nataka uangalie maeneo haya ili uweze kuzuia vita yako inaenda kimya kimya, lakini unaibuka ukiwa ni mshindi. Sehemu ya kwanza, angalia jambo lifuatalo: macho unachotazama na masikio unachosikia. Hii inaitwa malango ya nafsi, au haya yanaitwa malango ya nafsi. Ikiwa unataka kushinda vita ya fikra, lakini bado unafungulia macho yako kutazama picha chafu, filamu za kutisha, au kusikiliza miziki yenye maneno ya kukatisha tamaa, unajihujumu wewe mwenyewe. Anza kuepuka vitu unavyovitazama. Unaangalia nini? Ni kitu cha msingi sana. Achana na vitu vya ajabu. Huwezi kushinda vita wakati milango yako miwili ambayo ni macho na masikio umeiacha wazi. Kile unachokipatia umakini wako ndicho kitakachokutawala. Hebu jua hilo kwamba chochote ambacho unakipatia umakini wako hicho kimekutawala tayari. Kitabu cha Mathayo 6:22 mpaka 23, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Chunga sana kinachoingia. Zaburi 101 fungu la 3 anasema, sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu, kazi yao waliopotoka naichukia. Zaburi 119 fungu la 37 anasema, uyaepushe macho yangu nisitazame ubatili, ukanihuishe katika njia yako. Anaunga mkono Ellen White kwenye kitabu kile cha The Adventist Home ambacho nimekisema sana. Anasema, all should guard the senses lest Satan gain the victory over them, for these are the avenues of the soul. Wote wanapaswa kulinda hisia, milango ya fahamu, asije shetani akapata ushindi juu yao, kwa maana hizi ndizo barabara za kuingia nafsini. Rafiki yangu, dawa ya uongo na unafiki ni silaha za kiroho. Kwenye kitabu changu cha Silaha 7 nimeelezea vizuri kabisa namna ambavyo unaweza kutumia silaha hizi. Kwenye sehemu ya pili ya somo hili tutaangalia dawa ya uongo na unafiki. Tutaona namna ya kutumia hizi silaha moja moja katika maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie, pambana vita yako kimya kimya. Chunga unachokisema. Chunga sana. Usipige kelele katika vita. Kuwa mtendaji zaidi. Kwenye sehemu ya pili ya somo hili ambayo inakuja Jumatano ijayo, tutaona jinsi ambavyo maneno unayoyatamka ni energy, ni nguvu inayobadilisha. Utaona mambo ya ajabu ambayo Ellen White ameyasema na Biblia kuhusu kile tunachokitamka. Siku ya leo tunapoongelea habari ya vita ya kimya, sio wewe tu upambane kimya, lakini ujue pia adui naye anapambana kimya kimya, hapigi kelele. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vitaingia kwenye maisha yako mpaka ukija kushtuka, ameshafanya makao katika ndoa yako, ameshafanya makao katika akili yako, ameshafanya makao katika biashara yako. Hujiulizi kwamba unaenda kanisani na unasali, lakini wakati huo huo bado unaenda kwa waganga. Ni kwamba adui alitumia tu ka loophole, kamwanya kadogo, akaingia kwako. Alipoingia kwako, akaanza kuishawishi akili yako.
Huwezi kufanikiwa mpaka uende kufanya ABCD. Narudia maneno haya kabla ya kufunga kipindi cha leo. Ushindi wetu umejengwa katika kuungana na Kristo, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sijui naongea na nani katika masaa haya. Inawezekana hivi unavyonisikiliza, umepambana, umejisikia kama vile pumzi ya mwisho katika pambano inakaribia kutoka. Nataka nikupe habari njema. Umebakisha kidogo sana, kidogo kufika mwisho wa spidi au unavyokimbia. Ushindi uko pale mbele. Mshikilie Yesu. Hata kama unajisikia nguvu zimeisha, mshikilie Yesu. Usikate tamaa. Leo ninaomba ombi kwa wale wote ambao Roho Mtakatifu amewafunulia ya kwamba kwa namna moja ama nyingine ulimfungulia adui mlango kidogo kidogo. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, adui aondoke katika fikra zako. Biblia inasema kila aliitaye jina la Bwana na uache uovu. Tunaenda kuomba sasa. Endapo kuna kitu unachokipitia katika masaa haya, mwambie Yesu. Endelea kuongea na Yesu. Muombe msamaha pale ambapo ulifungulia adui akaingia katika biashara, akaingia katika maisha yako, akaingia kwenye ndoa yako, akaingia maeneo mbalimbali. Tubu, ungama. Tunakwenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, vita imepigwa kimya kimya, adui akapenya. Na sisi pia tunapiga vita kimya kimya, hatupigi kelele. Kwa kuwa tunapiga vita sio ili tushinde, ila tukiwa tumesimama katika ushindi. Jambo la kwanza, naomba ukamfunulie mtoto wako akili yake, fikra zake, aweze kutambua yeye ni nani, ya kwamba yeye ni mtoto wa Mungu aliye hai, ya kwamba yeye ni chombo kiteule katika mikono yako e Mungu, ya kwamba analindwa, ya kwamba kuna nguvu za mbinguni zisizoonekana zimemzunguka hapo alipo. Mawazo na fikra zote mbaya zilizoingia kimya kimya katika maisha yake, ninaziamuru kwa jina la Yesu Kristo, ngome zote zibomolewe. Uadui uliojengwa katika ndoa yake uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Katika biashara, katika eneo la kazi, kujiona duni, kujiona mtu wa hasara, vyote viondoke. Kujiona dhambi anaimiliki kwamba ndio maisha yake, ndio ya kwake, vyote viondoke kwa jina la Yesu. Kumiliki ugonjwa, umaskini, udhaifu aina yote, vyote viondoke kwa jina la Yesu. Wengine wanadiriki hata kuita mapepo kwamba ni ya kwake. Leo hiyo kauli tuifute kwa jina la Yesu, na nuru ya Kristo ikaangaze, ushindi ukapatikane kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa uponyaji, asante kufungua fikra za watoto wako, asante kuwaweka huru. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen.